The Birth of Jesus, short Bible story, based on Luke 2:1-20 and Matthew 1:18-23. Zamani sana, katika mji wa Nazareti, aliishi mwanamke kijana aitwaye Maria. Alikuwa amechumbiwa na mwanaume aitwaye Yusufu, fundi seremala. Siku moja malaika aitwaye Gabrieli alimtokea Maria akasema.
Usiogope Maria, umekipata kibali kwa Mungu. Utazaa mwana na utamwita Yesu. Atakuwa mwana wa Mungu na atawaokoa watu wake kutoka dhambini.
Maria alishangaa, lakini alimtumainia Mungu akasema.
Mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Baadaye, Kaisari wa Kirumi akaamuru sensa, hivyo kila mtu alipaswa kwenda mji wake ili kuhesabiwa. Maria na Yusufu walisafiri kwenda Bethlehemu, mji wa asili wa Yusufu. Ilikuwa safari ndefu, na walipofika hapakuwa na chumba katika nyumba ya wageni. Basi wakapata zizi, mahali ambapo wanyama huwekwa. Usiku huo, Maria akamzaa Yesu, akamfunika nguo, akamlaza kwenye hori, sanduku la kulishia wanyama. Mashambani karibu, wachungaji walikuwa wakilinda makundi yao. Ghafla, malaika akatokea na utukufu wa Mungu ukaangaza kuwazunguka. Malaika akasema.
Nawaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Leo Bethlehemu amezaliwa Mwokozi, Kristo Bwana.
Kisha kundi kubwa la malaika likatokea wakimsifu Mungu na kusema.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani kwa wale wanaompendeza.
Wahungaji wakakimbilia Bethlehemu wakamkuta Maria, Yusufu na mtoto Yesu amelala ndani ya hori. Walimtukuza Mungu na wakaambia kila mtu habari njema. Iwe filamu ya uhuishaji.